Nikusalimie na nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu wangu amenipa neema ya kukufundisha. Leo tuna ishara 10 na alama 10 za Mkristo ambaye ataweza kutembea kwa nguvu kubwa hapa duniani, lakini na maisha baada ya hapa. Kama Mkristo, Ukristo ina maana ni kumvaa Yesu Kristo, nafsi ya Baba kutuongoza na ndani yetu kukaa Roho Mtakatifu. Huo ndo Ukristo wa kweli. Kumbuka maneno ya Kristo ni roho na ni uzima. Ina maana maneno ni mwili wa Kristo. Roho inayotia uzima ni Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana 6:63. Kwa hiyo basi, haya mambo yazingatie. Cha kwanza, uwe na hofu ya Mungu. Tembea katika roho saba za Mungu. Soma kitabu kile cha Isaya 11 mstari wa 2 na wa 3. Roho saba za Mungu: roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho ya Bwana, roho ya shauri. Tembea katika roho saba za Mungu, tembea katika vipawa 9 vya Roho Mtakatifu, tembea katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Lakini pia yote kwa yote, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na kutii. Na neno la Mungu liwe ni taa ya miguu yako, liwe ni kilemba cha neema kichwani mwako, uwe ni mkufu shingoni mwako, uwe ni utepe kwenye macho yako. Lakini cha pili, usafi na utakatifu. Moyo na roho na nafsi yako viwe safi mbele ya Mungu. Acha udhalimu, acha dhambi, acha uchafu wote, amua kubadilika. Cha tatu, unapambana kumjua Mungu. Pambana kumjua Mungu katika maombi, katika ibada, katika mikesha, katika kusoma neno, katika kufunga. Usoma Zaburi 105:4 anakuambia mjue, mtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Lakini ukisoma kitabu kile cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini kwenye kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia muite naye atakuitikia, atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini nne ni neno liwe ni taa ya miguu yako. Kama nilivyokuambia, Mungu alikuwa ni neno hapo mwanzo na neno alitoka kwa Mungu. Soma Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini hilo neno lilivaa mwili likaja likakaa kwetu, ndio Yesu Kristo mwenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 13 anakuambia neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili, tena lina uwezo wa kuchoma, wa kugawanyisha nafsi na roho, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, na hakuna jambo lililo gumu na lililojificha mbele yake yeye aliye na mambo yetu. Lakini kitu cha tano, msaada kwa wahitaji. Lazima ujifunze kuwasaidia wahitaji. Kusoma kitabu kile cha Isaya 1:1 mpaka 20 anakuambia wasaidie wahitaji, tenda haki na wasaidie wajane na yatima, na hapo ndipo dhambi zako zitasamehewa baadaye ukishaziacha na kuzikimbia. Lakini pia Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia wahitaji kwenye dhiki zao, ina maana yatima, wajane, wafungwa, lakini na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi. Lakini kitu cha sita, dhambi ni kikwazo cha Mkristo wa kweli. Kwa hiyo dhambi lazima uikimbie, dhambi imetutenga na Mungu. Soma Isaya 59:1 na 2. Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, soma Yohana wa kwanza 3:8. Lakini saba, hupendi dhuluma wala kutotenda haki. Kwa hiyo lazima upende kutenda haki na upende kutodhulumu watu unapoajiri watu au unapoajiriwa au unapofanya kitu chochote au kazi yoyote ya Mungu. Usipende utapeli, usipende wizi, usipende ujambazi. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mtoza ushuru, uwe ni TRA, uwe ni askari, uwe ni mtu yeyote. Mungu yuko kwa ajili ya watu wote, na hizi kazi zote za hapa duniani ni kazi ya Mungu aliyokupa. Kwa hiyo muamini Mungu na mheshimu Mungu kwenye kazi yako ili Mungu atukuke kwenye maisha yako. Kama Daniel alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ambayo haimchi Mungu ya Nebukadreza wakina Belshaza, lakini yeye alikuwa mwaminifu. Na wale walikuwa si watu wa Mungu in such, walikuwa ni watu wanaabudu miungu mingine, lakini kupitia Daniel waliweza kumwamini Mungu wa Daniel na wakamheshimu Mungu wa Daniel. Kwa hiyo hakikisha unafanya watu wanamheshimu Mungu wako kwa matendo yako. Yaani wewe uwe ni kitabu kinachosomwa unapofika kwenye kazi yako. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mkulima, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni daktari, uwe ni mwalimu, uwe ni msukuma mikokoteni. Bila kujali kazi unayoifanya, mheshimu Mungu na tengeneza uaminifu ili Mungu akusaidie. Lakini nane, lazima ujifunze kusamehe na kuachilia na wewe kuomba msamaha unapokosea, na pia kutubu dhambi zako na kuziacha.
Zaburi, soma Isaya, amini, soma Mathayo 6:1 14 mpaka 16, soma Marko 11:25 mpaka 26, lakini pia soma kitabu cha Mithali 28:13. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, anayeziungama na kuziacha atapata rehema. 9, tembea katika hekima ya Mungu na maono ya kimungu. Kumbuka maandiko yamesemaje kwenye kitabu cha Yakobo 1:5, anakuambia asiye na hekima aombe kwa Mungu hekima. Lakini Mithali anasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia na watu wanaangamia. Kwa hiyo 10 na mwisho, jitahidi kujitenga na kila mtu, kitu, mazingira, vitu visivyomtukuza Mungu. Kuna watu wanakushauri kwenda kwa waganga, kuna watu wanakushauri uzini, kuna watu wanataka uzini kabla ya ndoa au uzini nje ya ndoa. Kuna watu wanakushauri umchukize Mungu, uanze matendo yasiyofaa. Kwa hiyo jitenge na watu, vitu, mazingira yeyote yasiyomtukuza Mungu, na hapo ndipo utaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.